La WAMANG'ATI sasa hivi katika kata yangu limekuwa kero kubwa sana, na kama tusipoangalia inaweza katokea maafa hapo siku za mbele, kwa sababu sasa hivi ni kwamba WAMANG'ATI wote wanaingia kutoka sehemu mbalimbali, wanaambaa katika mto, ambao kwa kweli sasa hivi mwambao wa mto Wami majani yote yamekwisha, imebaki ardhi. Kwa hiyo sasa ng'ombe wanapelekwa kwenye mashamba ya wakulima, na wakati huo huo sasa kwenye mashamba ya wakulima WAMANG'ATI na wakulima sasa wanapambana. Kwa mfano, juzi askari mgambo wawili wamepigwa na WAMANG'ATI, mmoja kajeruhiwa vibaya sana na mmoja ikawa akanyang'anywa pingu ambazo alikuwa nazo. Wanamgambo walikwenda kwenye mashamba baada ya kuja kunani ya kuamuliwa na afisa mtendaji kwa ajili ya kwenda kumkamata mmoja kati yao ambao wameingiza ng'ombe katika mashamba. Sasa walipofika kwenye mashamba ikatokea sasa WAMANG'ATI kutokea kiasi kwamba wakawavamia wale wanani wa askari na wakapiga na kujeruhi kiasi kikubwa mno. Askari mmoja kapigwa kwenye kichwa na akashonwa nyuzi 8, na mwingine akapigwa bakola, akapigwa na fimbo kiasi ambacho mpaka akazirai. Lakini wote hawa sasa hivi wanaendelea vizuri, ila kubwa zaidi sasa ni kwamba inawezekana sasa kutokana na hali hiyo, inawezekana wakulima na wafugaji ambao ni jamii ya Kimang'ati wakaweza kupambana, ambayo ni kiasi ambacho tunaepuka sana jambo hilo lisiweze kutokea.